Kuna mziki na ambao Willy Paul anataka kurelease hivi karibuni ambao unafahamika kama TOTO Video, lakini Willy Paul ameweza kubania mziki huo ama ngoma hiyo na bado hajaweza kuiupload, na akaweza kutoa sababu ya kuwa eti anataka jina lile lake la Bwana Mkunaji liweze kupotea, na akaweza kuomba mafans wake waweze kulisahau jina hilo, ndipo mahali na ambapo ataweza kuachilia ngoma hiyo ya TOTO. Lakini mafans wamekuja katika comment section na akaweza kusema ya kuwa wameweza kugundua kitu fulani, na ambapo akadai ya kuwa eti Willy Paul anamuogopa Kaligraph Jones. Tukumbuke Kaligraph Jones kuna mziki na ambao unaitwa Tumsifu Bwana ama Sifu Bwana, na ambao anataka kurelease Friday, ambapo amemshirikisha msanii Nyanshiski kutoka kule nchini Kenya, ambapo mziki huo utakuwa hit song kubwa sana kwake Kaligraph Jones, na hii inaonyesha wazi na bayana kuwa Willy Paul anamuogopa Kaligraph Jones. Na hayo si maneno yangu, hayo ni maneno na ambayo baadhi ya mafans waliweza kucomment pale katika hiyo screenshot na ambayo unaiona mbele ya screen yako. Kuna huyu na ambaye amesema I'm a fan of Willy Paul, but hapa tunajua tu ameogopa kudrop video yake the same day Kaligraph ana drop ngoma yake. Willy Paul alitaka kudrop ngoma hiyo ya TOTO video hapo Ijumaa, lakini Kaligraph Jones akaweza kupost na kutangaza kuwa eti ngoma yake ya Sifu Bwana akimshirikisha Nyanshiski ataweza kuipost hapo Friday. Basi ndipo hapo ambapo tukaona Willy Paul akiweza kupostpone ngoma yake ya TOTO video. Hivyo basi, je, wewe mpenzi mtazamaji wa video hii, je, unadhani ni kweli ya kuwa eti Willy Paul anamuogopa Kaligraph Jones ama una maoni gani kuhusiana na taarifa hizi? Ningeomba uweze kucomment hapo chini ili upate kunijuza nami kitu na ambacho nakifikiria.